Mheshimiwa Rais, karibu Mheshimiwa Rais William Ruto, karibu. Karibu Mheshimiwa Rais, William Ruto, karibu.
Aya, aya, watu wa Olderkesi hamjambo? Narok hamjambo? Narok enda supa pooki. Hapana, wacha tuwazungumzie. Aya, watu wa Olderkesi hamjambo? Narok enda supa pooki. Meisisi Olaitoriani, meisisi Enkai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe jameni. Basi mimi kwanza nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa Olderkesi siku ya leo, na nimefika hapa Narok tangu jana, na nimekuja hapa Narok makusudi, kwa sababu sio kwa sababu nilikosa kazi ya kufanya ama nimekuja hapa matembezi. Hapana, mimi nimekuja hapa shughuli ya mambo ya wananchi wa Narok County. Na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Narok County. Hii Narok County ni county ya muhimu sana katika taifa letu. Hii county ya Narok ni county ya watalii. Munatuletea pesa za kigeni, munatukaribishia wageni Kenya. Na ndio sababu hiyo tumeamua kama serikali ya Kenya kujenga airport kubwa hapa Narok kwenu. Jana mimi nimekuja kuanzisha ujenzi wa airport hapa Narok, ndio tuhakikishe wale wageni wetu wa kutoka mbali na karibu waweze kuwa wanakuja wanatua hapa, alafu vijana wa Narok wanawachukua kutoka airport wanawapeleka Masai Mara, vijana wa hapa wapate kazi, na sisi wote tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Narok hoye! Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Narok kwa sababu ya stima. Kwanza mimi naambiwa Olderkesi hii haijawahi kuonekana stima. Ndio leo mimi nimeanzisha mradi mkubwa wa kuleta stima kwa manyata na manyumba 15,000.
Na tumewapatia pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5. Tuhakikishe ya kwamba vile tunaunganisha stima sehemu zingine za Kenya, hata Olderkesi hii ipate stima jameni. Tumekubaliana? Olderkesi hoye! Narok West hoye! Mnasema hata nyinyi mnataka stima? Kuna wengine walikuwa wanasema stima ni starehe ya matajiri, lakini tumeamua kama serikali ya kwamba stima sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, na watu wa Olderkesi pia ni wananchi wa Kenya wapatiwe stima. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi nimefika hii Narok kwa sababu ya mambo ya barabara. Mimi najua hapa kwenu barabara bado haijafika, lakini hayawi hayawi huwa. Leo tumeanzisha barabara ya kutoka kule Ngoswani, sawa sawa, alafu itakuja Naikara, alafu itateremuka Leshuta, ingine itatembea iende Morijo, ingine itakuja hapa kwenu Olderkesi, ndio? Mnasema tupange namna hiyo? Hata nyinyi mnataka kuunganishwa na stima ya lami ama mnasemaje watu wa Olderkesi? Mimi nataka niwaeleze, nasikia kuna border post hapa inaitwa Olposimoru. Na nasikia kule iko biashara kubwa ya kuuza ng'ombe. Iko biashara kule ya kuuza ng'ombe. Mnataka tusukume stima ifike huko? Ai, sasa nitatoa wapi pesa jameni ya kufanya hii kazi yote? Anyway, wacha nitang'ang'ana. Si namna hiyo? Si mtanisaidia? Si mtaniombea? Ndio nipate pesa mingi, tuongeze stima na tuunganishe barabara na iwe ya lami. Aya, na vile vile mimi nimekuja hii Narok yenu kwa sababu wakati tunaunganisha pia wananchi na mambo ya title deed ya mashamba yao, kuna sehemu ya Kenya imewachwa nyuma miaka nyingi, na moja ya hiyo sehemu ni hapa Olderkesi jameni, si namna hiyo? Lakini Mungu si Athumani. Leo pia tumekuja hapa ili watu wa Olderkesi hapa wapate title deed ya mashamba yao. Na mimi nataka niwaambie hiyo title deed tumeshalipia tayari. Hakuna mtu atalipishwa pesa yeyote. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka wizara ya mambo ya ardhi na PS yuko hapa. Ule CS mwenyewe nilimtuma mahali. Wewe PS, title deed ya hawa watu tukamilishe leo. Tunaanzisha kuwapatia title deed hapa mpaka kila mtu apate title deed yake. Ndio mmesema tufanye hivyo ama mmetaka tukufanya namna gani? Kila mtu apate title deed yake. Na mimi pia niko na marafiki wangu wa Loita hapa. Hawa watu wa Loita pia wanataka wapatiwe title deed yao. Na nimewaambia watu wa Loita, PS yuko hapa, mtutu wako pale, mjumbe wenu bwana huyu Kitilai yako hapo, na waziri Soipan ako area hapa. Muende mpangane na huyo waziri mwenzako, mwambie ya kwamba nimesema ndani ya miezi 4 nataka nirudi hapa nipatiane title deed ya Loita. Watu wa Loita ni watu wazuri na ni watu wangu. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Lakini kuna mambo mawili nataka niwaambie. Kwanza, mimi nataka kila mtoto asome. Mnasikia? Nimesema kila mtoto wa shule asome, kwa sababu tunatumia pesa nyingi ya serikali ya Kenya, bilioni 650 kila mwaka kusomesha watoto wa Kenya, na inalipwa na wananchi. Nyinyi wote mnatoa ushuru ndio tulisomeshe watoto wetu. Itakuwa ni makosa makubwa ya kwamba tunatumia pesa zenu kusomesha watoto na watoto wenu hawako shuleni. Si mnaona ile hasara mtapata? Wewe unatoa pesa, pesa inatumika kusomesha watoto watu wengine, mtoto yako anachunga ng'ombe. So unaona hiyo ni ujinga ama ni nini hiyo inaitwa? Inaitwa nini hiyo? Ati sikia tena, wewe umetoa pesa kwa ushuru. Pesa inatumika kusomesha watoto. Watoto wako wanachunga ng'ombe, hawako shuleni, na wewe umetoa pesa. Nani mjinga hapo? Si lazima turekebishe hapo. Na ndio sababu hiyo Mimi nimeweka pesa nyingi ya serikali kwa mambo ya masomo. Tumeajiri walimu 76,000 kwa miaka miwili. Tena mwaka huu mimi naajiri walimu wengine 20,000 kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio mimi nawaambia jameni, kila mtoto aende shuleni asome. Tunaelewana? Hata kule university nimesema watoto kutoka jamii maskini wakipata nafasi ya kwenda TVET ama university, tutawapatia scholarship ya serikali 90%. Ndio mtoto wa kila jamii apate nafasi ya kusoma bila ya kuzuiliwa kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili lingine nataka niwaeleze ni mambo ya matibabu, hospitali. Mnanisikia? Tumesema kama serikali ya Kenya, hospitali sio kwa wale peke yao wanaweza kulipa madawa ama kulipa gharama ya hospitali. Kila mtu anakuwa mgonjwa, hata mtu ambaye hajiwezi anakuwa mgonjwa. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema kama serikali ya Kenya, ile mpango ya zamani ya NHIF ambayo ilikuwa ni ya watu wenye kazi na watu wenye uwezo, hiyo tuondoe, tuweke mpango ambayo inajumuisha kila Mkenya. Wale wenye wako na uwezo watalipa kulingana na uwezo wao, wale hawana uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio mimi nawauliza watu wa hapa Olderkesi na watu wa Narok, kila mmoja wenu ajiandikishe kwa SHA. Hapo ndani ya SHA, wewe kama uko na uwezo utalipa kulingana na uwezo wako. Kama huna uwezo tutakulipia kama serikali. Ile tunataka ni kila mwananchi akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, bila ya kuuza ng'ombe, bila ya kuuza shamba, ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. Sasa nyinyi watu wa hapa Olderkesi, nyinyi mmejiandikisha ama mnaniangalia tu? Mmejiandikisha? Watu wangapi wamejiandikisha hapa nione? Ala! Yaani nyinyi wote mmejiandikisha? Salala. Hey, nimeshangaa kweli. Kumbe nyinyi mnaweza kusoma barua hata kabla haijatolewa ndani ya bahasha. Eh? Mlishashika network tayari. Yule mtu ambaye hajajisajili hapa anatuletea hasara. Kesho asubuhi wewe amuka, tafuta mahali ya kurejista kwa SHA. Ndio wakati tunapanga matibabu ya Kenya, tujue hospitali ya hapa kuna watu wangapi, ndio tulete madawa ya kutosha, ndio tulete madaktari ya kutosha, ndio tuweke equipment ya kutosha. Lakini hatutafanya hivyo kama hamutajiandikisha, ndio tuweze kupanga mambo yenu ya matibabu inavyopaswa kama serikali. Mtajiandikisha jameni? Kujiandikisha ni bure, unaenda unajiandikisha ndio tukupime. Kama wewe uko na ng'ombe mingi utalipa 500. Kama uko na ng'ombe kidogo utalipa 200. Kama huna ng'ombe yoyote tutakulipia. Ama namna gani? Si namna hiyo? Tuendelee namna hiyo ama tuendelee? Ya mwisho, mimi nimesema ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko. Tunataka tuunganishe Wakenya wote. Na ndio mumeona hata wale tulishindana na wao tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya ukabila, hatuna biashara na mambo ya migawanyiko. Tunataka tuunganishe Kenya iwe moja, ili uwezo wetu wote na malengo yetu tuhakikisha kwamba ni ya kuendelesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mambo ya siasa itakuja wakati wake. Kwa sasa ni mambo ya kupanga maendeleo ya wananchi wa Kenya. Nyinyi watu wa hapa Olderkesi mnasema tuendelee na maendeleo ama tuanze siasa? Maendeleo ama siasa? Mnasema tuende na maendeleo? Tupange barabara yenu hii tujenge, tuwaunganishe stima, tupange title deed, tujenge airport, tusomeshe watoto, tuhakikishe kuna madawa hospitali. Mnasema tuendelee namna hiyo? Hebu nione wala anasema tuendelee namna hiyo. Basi, kwa sababu ya masaa na tumekuja hapa kupatiana title, si namna hiyo? Sasa mimi nataka tupatiane title deeds ndio nipatie hawa viongozi wenzangu wawazungumzie dakika kidogo. Sawa sawa? Kwa sababu bado tuko na shughuli nyingine, tunaenda kule inaitwa nani? Sekenani kule. Haya, wale watu wa title wakuje sasa. Wapi gavana ya hapa na mjumbe, kujeni hapa.
Tutaanza na Olomo Oloranka.
Wapi makofi ndugu yetu anapopokea hati yake miliki. Anafuata Legeni Olenchoe. Anamwambia Mheshimiwa Rais shukran. Anayefuata ni Lekatito Olesarite. Lekatito Olesarite. Anafuata Kelelwe Olekaria. Kelelwe Olekarie. Na vile vile anapokea pale Kashira Ole Kabro. Kabolo. Nitaomba sote sasa tuweze kuingia kwenye jukwaa ili tuweze kuwapokeza Ene Siololo. Ene Siololo, tafadhali jongea kwenye jukwaa. Ene Siololo. Kidogo nini. Asante. Ene Murunya. Ene Murunya. Lekirei Ole Yale. Yale. Yaile. Kishongo Ole Kiroyan. Rigoyan Kishongo. Letile Ole Seret. Letile Ole Seret. Letile Ole Seret. Oserian Ole Yenko. Ene Siololo. Ene Siololo. Ene Siololo. Kashino Ole Kirioni. Kashino. Letilet Ole Seret. Ole Serian Ole Yenko. Tomato Ole Ginai. Tomato Ole Ginai. Sampeke Ole Loiyoi. Kermut Ole Mpoe. Kermut Ole Mpoe. Reteti Ole Shonkor. Leteti Ole Shonkor. Kaikai Ole Lesaloi. Kakai. Kaikai Ole Lesaloi. Kakai Ole Lesaloi. Kamaro Repejo. Rolpejo. Kakai. Kamaro Repejo. Kamaro Relpejo.
Ngoja kidogo.
Kamaro Rolpejo.
Enda.
Kamaro Rolpejo. Sabigoti Ole Lugeine.
Lukeine. Olo Lukeine.
Ole Lugeine. Kisis Ole Mako. Ole Mako, subiri kidogo. Kusis Ole Mako. Supukia Esho. Supukia Esho. Supukia Esho.
Hiyo ni mwisho.
Then Ene Siololo.
Maliza kwanza. Ngoja kwanza. Noloken.
Noleken Enemurunya. Noleken Enemurunya. It's okay. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu tumemaliza ile kazi ya muhimu. Wale watu wengine mtapatiwa title deed zenu, utapangwa na wizara yetu ya ardhi, tuhakikisha kwamba kila mmoja wetu amepata title deed bila matatizo yoyote. Wacha nichukue nafasi hii sasa nimuite Deputy President wa Republic of Kenya, anaitwa Professor Kithure Kindiki.
Uko chonjo, mnashikilia rais mkono, mnamuunga mkono. Wacha nione wale wanaunga Rais William Ruto mkono. Basi sisi tuko hapa, na vile umesikia rais amekuja hapa kwa sababu ya kazi yenu, kazi ya wananchi, si ni kweli? Si umeona title deed? Si umesikia vile amesema mambo ya barabara na mambo ya stima? Sasa rais amefika hapa Narok kuhakikisha kwamba wakazi wa Narok wamepata haki yao ya maendeleo. Rais aendelee na kazi, aendelee asiendelee? Wacha nione wale anasema aendelee. Ya mwisho, kwa sababu tuko wengi na mikutano ni mingi. Rais vile vile akituongoza amesema ya kwamba sasa sio wakati wa siasa. Siku ya siasa itafika, si itafika? Si siasa ikifika tutanyoroshana huko mbele. Si umeona iko kundi moja huko, sisi tukipeana title deed na kuleta stima na kuleta barabara. Si umesikia kuna kundi lingine ya ukabila imejiunga hapo ya kugawanya Wakenya na kuwaambia kama haujakata shares hauna nafasi katika nchi yetu. Si umesikia hao watu wakwende wasikwende, wakwende wasikwende? Si tutawamalizia asubuhi asubuhi na mapema tu support William Ruto siku hiyo. Wacha nione wale watasema tuko pamoja. Asanteni sana.
Haya, wacha niite gavana wetu Ole Ntutu atusalimie.
Haya, haya, haya. Haya. Haya, haya, entekerata. Your Excellency the President, our Deputy President na viongozi wote, iltung'anak lolderkesi pookin onaikara oloitai entasupa pookin meisisi Olaitoriani enkaribisha siiyie president aikonji pookin nkaik pookin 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 pookin. Hey, ketii maneno, tuko sawa? Nikietuo Olderkesi nikirikito orais oitore enkop nelotu aisho yiok title deed inoshi naateenate neyawua ng'ae? Bas. Your Excellency, mimi nataka tu niseme mambo mawili kwa sababu bado tunaenda Sekenani. Kwanza ni kushukuru kwa sababu wakati tulipokuja kukuambia ya kwamba hii title deed imekwama, wewe mwenyewe ukapiga simu pale kwa Lands, kwa PS Korir, na ndio leo tuko hapa. Hizi title deed zimeanza kukua process karibu 2010. Ni kweli ama sio kweli? Lakini kwa sababu hawa ambayo unaona ni wale wananchi ambao wako chini sana. Kama mtu hajauza ng'ombe yake ama mbuzi, title deed haingetoka. Ni kweli ama sio kweli? Hawa wanakuuliza tu mambo matatu, Your Excellency. Ya kwanza wanakuambia kuna immigration post ambayo iko Pusumoru. Wanasema wale wa ndugu zetu wa Tanzania tunakuanga na biashara. Your Excellency, zile pesa ambayo county government wanapata pale ni pesa mingi sana, kwa sababu ng'ombe nyingi zinatoka Tanzania na yao wa ndugu zangu, na nasema kama ungewezesha leo utupee hii immigration hapa, na pia tuweke ingine Loita, na pia ingine tuweke pande ile ya Loita, kwa sababu iko pande mbili, iko pande mbili ama hakuna? Ya pili, Your Excellency, kama unataka kujua hapa kwa Kenya, kwa sababu leo umezindua mambo ya stima hapa sasa, ukitaka pahali iko giza ni hapo Olderkesi. Hakuna stima hata kidogo. Watu wanatumia sola kidogo kidogo, ile kidogo kidogo ya kulipa. Lakini Your Excellency, na kuomba kwa ile programu yako, kwa sababu leo nimeona ya pahali ya kwanza utalete ni hapo Olderkesi na pale Naikara, at least watu na pale Loita waweze kupata nini stima. Ina naduare tejo iyieu aneme ninche. Your Excellency, aya, Your Excellency, entejo siya lam Lami. Your Excellency, wamenikumbusha. Karibu ni sao ya kwamba hii lami ambayo umeanzisha pale Ngoswani na inakuja mpaka Naikara. Naikara ni hapa tu. Kama ungetuwekea kutoka hapo mpaka pale Orpusumoru migration, Your Excellency, hao watu watafika. Ina na unidwe yara neme ninje. Kaitabaiki orais anaa kitu. Kainyoo kenya iyieu naitoki aas? Kitaasa orkasi. Ekiata naa nabo. Entejo kaa ina. Amaa oshi kejo irmaasai ormujie sidai olak nyoo? Paa ele payian otii ene kainyoo kilaakinye? Kinyoo? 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 2027. 2027. 2027. Muko na deni ya huyu jamaa. Na dawa ya deni ni nini? Ama oshi olchani lesile naa nyoo? Peikoni aja? Entudup tenkop nadua.
Haya, niko hapa na seneta wetu Bwana Ledama Olekina. Wasalimie.
Aya, haya. Woyia marok norosia pookin. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Your Excellency, mimi nitachanganya na Kimasai kidogo, utaniruhusu. Atodua ajo etii iltasati lotii ene lemeyiolo ajo kenyoo ena ardasi naishooki. Atoning'o oltasat latoiwuo peikilikuan orais ajo paitaasa. Naa ntae taata aitoki aipirie enkong'u. Ayiolo ajo itooro te katitin are mikintoki duo anya mongo. Etii lemeyieu ng'ole neitayuni kuna title tenkaraki nyoo nejoito etung'ayioki tesiadi. Netii irkumok naa ninche majority lootejo nchoo eitayuni. Etejo rais entoki nabo, meetae oltung'ani ata obo loing'uari meishori olchamba lenye. Meetae oltung'ani ata ng'ae ata obo. Neeku ore ng'ole lalashera lainei loojoito ebaiki nemeishori iltaitoli nejo meetae ilomon kumok. Ore title deed naitayioki naa 25 naa keishori pooki tung'ani. Naa kayieu naitoki ajoki committee, oyie entayiolo ajo meeta eng'oki sapuk anaa ning'uari enkerai okishin ashu ning'uari enkolia meeta enkulukuoni. Nabo ina najo. Ore ntae kulo loogira amir peishori ntae title, oyie entayiolo taa entoki nabo. Entoning'oki, entang'asa entoning'oki, enkung'a nji. Ntae loota moo enkiti biiti apa natijing'a ntae inkueshi inyi nimirimiri ilchambai. Keaku eng'oki tenkai sapuk oleng tenintoki amir lelo shambai. Imirimiri dii piipuopuo aji. Yeah, enakop taata ekijoito ninye eetae, nikijoito keetae iloitai. Nena olong'i nena kwapi pokira are. Paa tenintoki amir naa enakop king'orita ntae irmaasai anaa enakop itii nipuopuo aji. Yeah, ayieu naake naliki ntae entoki nabo. Ore ake nilaikino atoriko enkerai ino sukuul, tabaiki iyiook. Tenilaikino atalaa bill e sipitali, etejo president entudumu entoki naji SHA. Nebaiki nimiyiololo naaji. Ememiyiololo? Ore SHA naa etiu anaa entoki nikilaaki sipitali. Kirriuni iltung'anak enewueji peeponu aiger intae. Nitumutumu aiger nyoo? Nitumutumu enkadi. Ore ilo sipitali ninchooyo ina. Ore oltung'ani lomena nelaakini. Ore oloota nkishu nelaaki koon. Toning'o? Neeku kayieu nayiolou ajo kaja lotii ene loidipa aigero ate peetum ina palai. Kaja? Irara kuti oleng. Kaja leitu iger? Your Excellency, hii watu nimeongea nao kina Kimasai. Wengi wao hawajajiandikisha kwa SHA. Hawakuwa wanaelewa. Na mimi nimeambia hao vitu mbili. Lazima waandikishe hiyo SHA ndio waweze kutibiwa kwa masipitali. Wale ambayo wako chini walipiwe. Wale ambao anaweza kujilipia walipe. Sasa gavana, mimi nakuomba kitu, usaidie hii watu ndio waweze, Ministry of Health ikuje hapa waweze kujiandikisha na ile lugha ambayo wanaelewa. Ama namna gani? Manager, ayuna issue ajito ntokitin are. Kitodua taata tene. Airriwua oltasat loji Raila Amolo Odinga. Netejo pairoroki ntae, itang'amutua? Itang'amutua? Entudumu siare naajo kitantamutua. Very good. Ore taata Raila o president lang lotii ene netaa entoki nabo. Kitu kimoja. Itoning'o?
Naa entoning'oki taa matoliki ntae. Ejoitoi apa metum Irmaasai orbaribara lolami, metum Irmaasai sukuuluni, metum Irmaasai mali enye. Aomon ntae entoki nabo. Ata imoda aikaja, oyie matoshoku ena serkali pikitum entoki taisere nikidaarie. Itoning'o taa? Kake enewueji etii ewang'an ene. Itoning'o? Enewueji etii ewang'an. Kitejo broad based government. Itoning'o? Nemalo taa nanu aitapong'oo ntae. Iyiololo ajo kanyor intae pii. Naitasho tene natejo William Ruto tik. Itoning'o? Neeku oyie maima ewueji nebo amu inakata ikeni iyiook. Ore ake nidololo irkuti mauti naagira amanimanaa tenewueji apuo, etiu anaa oloshi tung'ani loiteder enkitok nemibaya ninye. Yeah. Keyieu naa ore olmurrani naa ibaya ama namna gani? Si ndio? Elepie sii enkaik e Ruto, elepie pii. Elepie. Very good. Mungu awabariki nyinyi. Asante sana.
Haya, wacha nimuite mjumbe wetu hapa Mheshimiwa Gabriel Ole.
Olderkesi oye! Olderkesi oye! Bas, endeleko, endeleko, enda supa! Enda supa! Keja Olderkesi! Intomonito rais! Mailepie sii nkimening'o Nairobi ajo kitii ene kilepie, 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 kilepie. Bas! Mheshimiwa Rais, wamesema karibu. Wamesema ndio huyo. Mheshimiwa Rais, wamesema karibu. Hapo Olderkesi, Mheshimiwa Rais, kama vile nilipokueleza wakati ulikuwa naibu wa rais, nilikuja kwako nikakuambia walikuwa wanataka title deeds. Kulikuwa na private surveyor ambaye alikuwa amekuja hapa kuanza kukatakata mashamba na alikuwa anadai kila mtu 30,000. Ukipiga hesabu ilikuwa inakuja karibu milioni 100. Na hata ukiweka mbuzi yote na ng'ombe ya hao watu haingeweza kuifanya hiyo gharama. Nikakuja kwako, ukanituma kwa ule waziri alikuwa Karonei, tukakuja kufanya hiyo kazi, ndiye leo umekuja kuleta title deed. Tunataka kusema asanti, Mungu akubariki. Lolewa mailo waru, kole ngai. Kole ngai olowuaru. Emeneja berejo jore lande ndewei. Alalai no olowuaru olele payono itashe. Jambo la pili. Mheshimiwa Rais, nilikuja hapa. Ande kerata. Nilikuja hapa Mheshimiwa Rais. Nikakuja hapa nikakwambia kuna hii lami ambayo tumeweza kufungua leo hapa Ngoswani. Nikakuja hapa nikaambia hii watu tumekuja kuongea na wewe kama vile ulisema, ukatuambia tutafanya hiyo lami inapoingia kule Leshuta, tutatoa kutoka Naikara kuja hapo Olpusimoru. Umekuja kusema hiyo hapa na tunakuamini na tutajua lami itafika hapa. Lola wake alama na kitu. Endejo alam. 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 Eme na baba na yetu. Perisha taraka terentirma. Ane meneja. Mheshimiwa Rais, kiniki mbili ya mwisho. Nimekueleza ya kwamba kuna border post iko hapa. Na mimi kama chairman wako wa administration tulikuwa tumefanya approval tayari, hata budget ilikuwa, lakini kidogo kulikuwa na tatizo na wenzetu hapa wa Tanzania. We ni chairman wa East Africa Community, shikilia hapo kidogo tuitatue ili tuweze kuwa na communication na wenzetu hapa Tanzania. Hapa hata katika hii umati, mzee mmoja ako na bibi wawili pande hii, iko wanawake wengine pande ile ya Tanzania. Kwa hivyo ni watu moja moja tu, the same community hapa. Kwa hivyo utasaidia hapo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, anemegai mago rais esiai barabara. Mambo ya stima umezungumzia. Katika ile scheme 66 ambayo ulinipatia, karibu 27 schemes iko katika ward hii ya Naikara, ikiwemo hapo Olderkesi. Kwa hivyo stima tayari iko katika budget, umepatiana kandarasi, karibu sehemu mingi itakuwa na lami. Neeku keeku ake sitima kujo sitima yanda kwa sababu ya Mheshimiwa William Ruto hapa. Ane meneja itoning'o ananga mena iyo jaba taraitia lapa tung'ani liyiolo logira aiko. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kumaliza kusema hii watu wanakupenda. Na umetimiza ahadi, si ya watu wa Narok West tu, si watu wa Narok, umetimiza ahadi ya Wakenya wote. Na uendelea kushikanisha Wakenya ndiye tusonge mbele. Lole weidipa ninye rais esilenye, ore nkuti naang'or netunyikiaki yiok.
Eimbung'akiki yiok enkarna enkaik maimunye lele. Ama ilepie peedol Nairobi ajo kitejo Narok Block Ruto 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 Ruto. Aroro logol esiero oota siruai oiba ntokitin olosho lenye ninyali. Enteleku tenkop naikor. Ashe oleng.
Haya, niko hapa na gavana wetu wa kutoka Samburu, anaitwa Lati Holelele.
Aya. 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 Enta supa Maasai. Keji enakop Olderkesi. Amaa Olderkesi ilcheni? Amu keetae ilcheni ojito nkop ang Olderkesi. Ilmaasai irara? Opiipi? Naa kairo Kimaasai amu maning Kiswahili. Kimaasai airo? Kore naa ele lee likirikito yiok maitoodor nanu. Ele payian openy oewuo neboloki Ilmaasai Amboseli. Naa tenaa katelejishe ntilikaki. Kedede tenaa medede? Ele payian openy tiatua larin okuni oewuo nebolu Kedong. Kedede tenaa medede? Ele payian openy oewuo kore apa napa kiti meteteli napikita Mau neidip asubuhi. Kedede tenaa medede? Kore ng'ole kibolito airport tende kijo metaa kore Ilmaasani pookin neilep enkiteng enye ilkipukuro ong'uan meitoki likae ayieni adas lenkae kop. Tenaa iyieu nadasi nkishu nji, kaajokini kedasitai shaake mara nkini dei 30% itumutoto. Naa kore too ina airport ng'ole naewuaki etii ele marina lolkalenjin eidipe kore taa ilkipukuro ong'uan lenkiteng naa ntae Ilmaasani olepito. Nyoo namunyaka naaku Ilmaasani olepito nkiteng enye ilki pookin. Ekinyor taa yiok ntae Sambur oleng naa kajo ake ijo mara inyornyor sii ntae yiok. Ele payian otoboloka iltung'anak le Baringo ntoki naji sub county ilchamus oiturrayioki apa. Olee neng'era iltung'anak lang. Eng'era yiok amu ntae ilkumok naa kore piimim ntae ng'oi nabo ena kura inji sapuk nenap yiok Sambur nikinapa toonkuapi pookin. Inapinap ntae yiok Sambur. Kore naa ninapiepe yiok Sambur tininapinap ele marni lolkalenjin amu ninye enapita yiok. Naa kaliki ntae natanapie yiok, kore nkuapi niking'ua yiok naa nkuapi naagol natii larrabal netii nkulie tokitin. Kore itegeluni Ruto, kore nkishu Sambur te Laikipia kong'ori neidash ngarrin nedanyu lasho meteperio tenkop. Nyeiba Ilmaasani ena nkiteng naidash ngarrin metaa keper lashe teidie. Imbaba? Entoduaki tenaa imbaba neri nkishu laka. Amu ncho ake ajo mbaba nerari nkishu nagoro taata. Naa katodua ajo imbaba neri nkishu. Kore naa taata ntoki nikining'ito yiok, kore peeji etaa ele payian president etii aitayuni nkiteng ang nabo lashe. Lalee nchoo ake ele payian nashe ntodua tenkai, entodua, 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 entodua. Naa kore pikipalaa ele payian, neshukoyie aidash nkishu Sambur te Laikipia vile pookin naidashitae. Naa kaewuo ara gavana linchi, nara linchi, linchi daara. Ketii anashe papa uni nayama tene, keetae irkulie tung'anak oji Omukonyo otii ene, those are my relatives. Iyiolo lelo tung'anak? Loibon otii ene, keji oltung'ani ng'ae? Kone. Kone otii ene. Ketii lone, keji ketii loiboni. Keng'ua anashera papa nayamitai tene uni, neetae are nayama te Tanzania. Atoomono naa ntae. Aewuo ena linchi. Aewuo ajo tong'oroki Ilmaasani amu iyie elkitok, iyie ata kura kitok. Ikining'ito? Eking'or. Kore taa kenya paaining'isho kura naa tugelu Ruto, nkishu Sambur yiok neidashi taa ngarrin teidie. Nikiyang'oki nena kishu ang. Kore peeku tigelu Ruto, kore ena Mau natong'orokoki yiok nikiya nkulie Mau oina are oina toki. Ikining'itoto? Kore atapala.
Haya, sijui huyo mtu amesema nini, lakini maneno nafikiri ni sawa sawa. Haya, wacha niite Mama Rebecca Tonkei ambaye ni mama wetu wa kaunti ya
Meisisi Yesu pookin. Meisisi Yesu. Kayieu nairo enkutuk ang tendorropo. Etejo apa Irmaasani nejo enkulukuoni ake meishoori olayioni. Amaa taata oltung'ani loijo ele kishiliyi oibor ilala oewuo aponoki yiok enkiteng' ang', kaji kinko? Kaji kinko? Entoduaki sintae inkaik e William Samoei Ruto. Ore ele kishiliyi naa ninye oishoo yiok enkarna. Ninye otaboluo yiok. Eji yiok duo taata Irmaasai kulo letaa kidolta olami egira alotu. Eji yiok duo kulo leton lenotito title deed olchambai lang'. Ayieu ake naomon irpayiani onkera ang' nikitoiutuo, oloo papai, eminchosho onoo mama, eminchosho ake enkop emiri. Eminchosho ake enkop emiri. Amu ore enkulukuoni ninye adake imir niaku pesho. Kaji kiiki kira ntomonok? Enchom ake entepetai nena title deeds amu eitu eishoruni peemiri. Neeku aidipita nchere ajoito kore 2027 kore oltung'ani opaashare William Samoei Ruto naa kiyiolou enikinko. Anaa ijojo emaitodolu sintae inkaik orais lang, emaitodolu. Ashe oleng, tiamayian intae Enkai.
Sababu umeniuliza maneno hapa, niko na principal secretary wangu wa mambo ya immigration na mambo ya administration. Sasa wewe Bwana Omolo, enda panga, ongea na watu wako wa Tanzania, wakikushinda uniambie, niongee na Mama Suluhu, tuwe na hapa border post ya watu wa hapa Olposimoru. Sawa sawa. Haya, wewe Bwana Gaddafi, dakika moja tu sema chamgei. Enda seme enda subaba. Sema suba.
Wanaelewa. Enda supa pookin, enda supa Mara, enda supa Olderkesi. Your Excellency, yangu ni ya kusema tu asante kwa ile kazi umetufanyia kwa hii siku mbili. Nataka kuambia pia pale kwa Loita tunafanya detention section. Na nimeshukuru umesema tukae na watu ya ministry yako, watu ya Loita pia. Mheshimiwa Rais amesema hakuna pesa mtalipia title.
Eh? Nati?
Tunashukuru Mheshimiwa Rais. Ya pili, bado ninasisitiza tu kwamba ile sub county, ile sub county, Mheshimiwa Rais, ukiangalia pale ndio Loita.
Haya, kuja bwana. Wewe ongea huko. Haya, panda hapo.
Loita kutoka hapa mpaka Lulunga kuchukua hata ID ni kama siku 2.
Ni sawa. Haya.
Unapita Narok Town, unapita Narok West mpaka huko.
Tapanga.
Ya mwisho kabisa, emeke ya mwarari abajeki ngore ya bayan. Ele bia siya kai matadol. Ele bia kai.
Haya.
Ishooki taa yiok intaitoli. Ejo mesutai entipika enetipika ele payian inkinejik. Emipuo ake amir ilchambai amu eng'oki imirtata.
Haya.
Tiaki puonu aisho nkiyitin.
Haya, niko hapa na Sankok ambaye ni mbunge wetu.
Your Excellency Naroro Nkuk mwenyewe, karibu sana Narok, tunakupenda sana. Mimi nimetoka East Africa, Your Excellency, na wewe ndio chairman ya East Africa Heads of State Summit. Na Your Excellency, huko East Africa tuko na matatizo. Pale Tanzania opposition leader ako jela. Pale Uganda opposition leader ako jela. Republic of South Sudan opposition leader ako jela. Lakini hapa Kenya opposition leader ako ndani ya serikali. Your Excellency, you are leading by example. Wewe kabisa ni mwanaume na tunakupenda kwa sababu ya hiyo broad based government. Your Excellency, ya mwisho nataka kukuambia kabisa, kwa sababu ya Amboseli mtu asicheze na wewe, kwa sababu ya Mau mtu asicheze na wewe, kwa sababu ya Narok Airport mtu asicheze na wewe, kwa sababu ya KMTC mtu asicheze na wewe. Mtu akicheza na wewe, Your Excellency, hii crutches yangu itakuwa silaha, itakuwa weapons of mass destruction. Aro le inara laro imogwara lenkinyang'asira na ekwarkara. Ore oltung'ani onyikaki ele tung'ani naa aldo nanu ole teina amu kake ormejoli. Ore entoki naajo neeku mpiti. Elepie nkaik, elepie nkaik, Ruto, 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 Narok Nkuk.
Mwisho wacha nimuite waziri wangu wa mambo ya ulinzi anaitwa General Soipan Tuya.
Meisisi Yesu Lomaasai. Meisisi Yesu. Ayiolo ajo etii Irmaasai lorderkesi ene, etii loo Naikarra, etii loo Loitai. Meisisi Enkai. Entasupa pookin. Mheshimiwa Rais, ninaomba tu kwa ruhusa yako niwasalimie hawa watu kwa sababu niko nyumbani na hawaelewi Kiswahili. Etaa oshi taata mpaka naomonu orusa amu mokure naa ara ene siasa. Mee nejia? Kayieu najoki ntae ashe entoki edukuya. Ore paatii enatii naa aronyi linyi aitasheyie paatalie sinanu tiatua Kenya. Najo ashe oleng naa kemayian intae Enkai. Ore embae eare, etabawua erishata ang' Lomaasai. Kanu ng'ole irura oltung'ani lena location ashu lena Narok West nidamu ajo ketumi olam ogiru Ng'oswani alotu Ildung'isho nelotu Naikarra nebau enewueji. Kanu ng'ole idamu embae naijo ina? Enchom naa entayiolo ajo etabawua nyoo? Erishata Enkai. Naa ore atii sirkali kara enkiok inyi, nara enkong'u inyi, nemekure nanu atii siasa. Neeku mee peeponunui aajo tene kainyoo eyawua ng'ania naa nyoo itu eyau. Ore esiai ai naa peebau esipata inyi aabaiki intae. Naa kaasishore ilarikok linyi pookin. Kimbung'a orgavanai naa tenimikiasisho tenebo nemebau ntokitin aabaiki intae. Mee nejia? Neeku mategel enkata e siasa wenkata e maendeleo amu etabawua nyoo? Enkata Enkai. Aning'ito nai mpapa otii ene Oikilikuanu ajo kenenye ena ardasi. Amu meyiolo. Meseuri dii kulo oogira ang'amaa ntaitoli. Naa ilarin ajo oshomo enkop egirai asujaa. Neeku kayieu najoki mpapa lo naaji oikilikuanu ajo kenenye enkardasi. Enirripi enkop ino. Lomaasai naa entorrip enkop. Loompapa entorrip niminchosho eitiakieki intae. Amu ekihakikisha ajo kitabaikini intae. Naa ore olodua liatata ajo mebau ntaitoli pookin, erragie. Kebau ntaitoli pookin peibung kila oltung'ani entitle enye. Nirripirripi enkop inyi. Mme nejia? Naa ore orbaribara oimakaki oimu oing'ua Ng'osuani Naikarra Leshuta mpaka Morijo naa enoshi opito nikintaanyu nyoo? Enkeene. Sawa sawa. Ketii mpango orbaribara loo Naikarra Olderkesi mpaka Orpusimoru. Etii mpango orbaribara Morijo amu kiteru orbaribara kuanzia Ololulung'a nelo Wuaso Ng'iro nedoiki Narosura nelo aiting'oki Oltulelei nibung'ie yiok Orkejuado te Magadi. Amu etabawua nyoo Lomaasai? Naa kayieu naomon intae ajoki ore paatii ine naa ntae. Naa ore amu kegira Enkai aboloki yiok imbaa supati, nikijoki Enkai ashe. Naa ore enashe nikintodol Enkai naa piimbung'ubung'u sirkali nikitii. Amu eikilikwana apake ormurrani ajoki ipi nejo aata enkoriong'. Ntae naa enkoriong' nikiata. Ntae entim nikisaru. Metamayiana ntae Enkai.
Haya, wacha huyu MCA wangu wa hapa jameni.
Ore enkae Ruto, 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 Ruto. Your Excellency, karibu Naikara wote. You know when I came to State House nilikwambia kuja huko. Thank you. Your Excellency, hao watu wangu wanataka vitu tatu. Stima, barabara ya lami kutoka Naikara, and I'm so grateful for what is happening right now to Olposimoru. And a post office, I know ikipatikana hapa kila kitu itakuwa sawa.